Mungu alimwambia Nuhu, tengeneza safina, kwa sababu alijua atakwenda kuihukumu dunia, kitu ambacho dunia nzima waliokuwepo walimcheka Nuhu, si ndio? Waliona kama vile ni mtu ambaye amechanganyikiwa kwa kutengeneza safina tena kubwa. Yamkini wengine walitumika katika kazi ya kutengeneza safina, kwa sababu safina kama ile Nuhu asingeweza kutengeneza mwenyewe. Sasa anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuja kuja kwake mwana wa Adamu. Hakuna aliyeshtuka chochote mpaka wakati mvua ilipoanza kunyesha juu ya nchi. Na maandiko anasema watu walienda kwenye safina wakamwambia Nuhu, tufungulie. Nuhu aliwaambia mimi sina funguo, Mungu mwenyewe amekwisha funga. Kwa maana hiyo tayari wamechelewa. Na huko ndiko mfano huu wa Yesu anatolea juu ya kukesha. Kama wangetambua nyakati, si ajabu wangekuwa miongoni mwa watu ambao wangeokolewa na kuingia kwenye safina. Kuja kwake Yesu kutakuwa vivyo hivyo, atarudi kama mwivi.